Natazama jukwaa la KTN mtazamaji, na ni sehemu ya swala nyeti hii leo tukiwa tunachambua na kujadili afya ya akili kizimbani kwa mtuhumiwa, kwa mshukiwa. Sema nasi wapo unafahamu vigezo ambavyo vinazingatiwa kiakili kabla mshukiwa kuruhusiwa kuingia kizimbani kujibu mashtaka ya ndio au la katika kutenda kitendo kile ambacho anatuhumiwa nacho. Niko na wageni wangu studioni, Catherine Siengo, daktari ambaye ni daktari wa akili katika hospitali ya Mathare, na vilevile Danstan Omari ambaye ni wakili wetu siku ya leo. Kabla ya kwenda mapumzikoni, kumeibuka swali hapa na swala na nakuleta Daktari Catherine. Ijapo wakili Danstan amesema ni upotevu wa muda, maana ni mtindo ambao tumeukopi tu kutoka nje, ijapo kisheria haupo, lakini tutathibitisha namna gani kwamba huyu mtu hana akili razini wakati wa kufanya kitendo ama ni baada ya kitendo ndo akajiona kwamba ametenda kitendo akarukwa na akili? Mnathibitisha vipi pale Mathare, daktari?
Hiyo ni swali mzuri sana na ningependa kuanza kwa kusema kwamba mimi sioni kama ni kupoteza wakati, because ukiangalia case kama mtu ataamuka leo auwe mama yake, auwe baba yake, auwe ndugu yake na kazini yake na mfanyikazi, hiyo ni jambo la kushangaza katika jamii. Kwa hivyo sioni kama ni kuharibu wakati kupeleka huyo mtu kuchunguzwa kama anaweza kuwa na ugonjwa ya akili na kama akili yake ni timamu. La pili, umeuliza tunajuaje kwamba wakati mtu alitenda hiyo kitendo akili ilikuwa sawa ama imeharibika baadaye. Na ndio sababu uchunguzi wa forensic tunaufanya kwa muda mrefu na huwa tunachukua report zenye tayari zimefanywa, na tuko hata na probation officer wenye wanaenda kuchukua report zenye, na ukisikiza hata vile hiyo kosa limetendeka, pengine utaona kama huyo mtu mbeleni, kwa sababu magonjwa ya akili haikuji abruptly. Pengine huyo mtu alikuwa anasema kuna mtu anataka kumuumiza na yeye atamuumiza, pengine alikuwa ameanza kucomplain, ama pengine alikuwa anatumia madawa na ama madawa za kulevya, na mnaona behavior yake inabadilika. So unaangalia vile huyu mtu alikuwa mbeleni na kulingana na hata vile alitenda hiyo kitendo. Tuseme ni mtu alipanga vizuri, akaenda akanunua visu, akatayarisha, na hakuwa na dalili ya ugonjwa na akaficha hizo vitu. So unaangalia hizo vitu vile huyo mtu alikuwa, vile hiyo kitendo alifanya, kwa sababu mtu mwenye ako na ugonjwa ya akili wakati huo pengine utapata yeye ameua na haoni makosa hata wakati huo, haoni makosa yeyote. Lakini kuna mtu anaweza kuwa ametumia madawa ya kulevya kwamba haue, na wakati huo madawa ya kulevya ikiisha ndio sasa aanze kuona kweli nimefanya mabaya. Kwa hivyo kuchunguza kwetu kuna involve kuangalia vile vitendo, hiyo kitendo vile ilitendeka, vile huyu mtu alikuwa mbeleni na vile alifanya hiyo kitendo, na baadaye alipotenda alifanya nini. Alafu tunachukua pia history kutoka kwa mwenye anaishi na yeye, tuseme ni mzazi, tuseme ni bibi yake, tuseme ni bwana yake, ama neighbors. Tunawauliza huyu mtu alikuwaje. Kama ni mtoto wa shule, unauliza hata kwa shule huyu mtoto alikuwaje, walikuwa wanamuonaje. So tunaangalia hizo vitu, lakini wakati mtu anakuja kwetu, yes,
Naam. Daktari, kabla uendelee, kuna swali limeibuka kwamba je, iwapo mtu atataka tu kuhujumu haki ama mfumo ule wa kutafuta haki, hawezi kujifanya kwamba akili yake si timamu ili tu ahujumu haki?
ni kweli mtu anaweza kujifanya. Kuna wenye wanajifanya, na wakikuja hapo kuna vile tunawachunguza, na vile kama hujatosheka kama psychiatrist na yule nurse mko na yeye, na unaitisha pia watu wengine ukuje uwaulize, na tunawapima hata vipimo zingine za lab, tunafaa wapima hata vitu kama MRI, EEG, na ni kweli kuna wengi tunapata wamejifanya, na hata ukijifanya na magistrate aende aseme we ni mgonjwa, utakuwa magistrate atasema ama judge atasema uende ulazwe kwa hospitali.
Naam.
Ukilazwa kwa hospitali pia tutaangalia vile una behave. Na kuna wengi tumewaweka hapo siku mbili, unaanza kuona huyu mtu alikuwa anajifanya.
Aha.
So ukimuobserve kama hakuoni, Utaona vile yuko, na wakati huo ndio sasa tunaandikia court, tunasema huyu mtu ako sawa.
Aha.
So hata ukijifanya ukiletwa hapo hospitali tutakuwa na wewe 24 hours.
Mtakuwa na yeye kama wanavyosema vijana siku hizi, mtakuwa naye bumper to bumper hadi mjue kama ni muongo ama namna gani. Danstan wakili, je, katika mchakato huu mzima, maana umeanza kuibua na kudunga dunga mashimo pale kuona ni mchakato ambao haueleweki vilivyo. Je, umetatiza haki kiasi gani kwa zile kesi ambazo zimepitia mikononi mwako? Ni haki kiasi gani imepotelea gizani kwa sababu ya mchakato huu wa kupimwa kiakili?
Zamani wengi walikuwa wanafanya uhalifu hasa wa kuua, wanasema ama wanaungana, wanasema vichwa vyao ni vibaya. Zamani sheria ilikuwa ina kwamba ikipatikana wewe kichwa chako ni mbaya, ulikuwa una ripoti inatumwa kwa waziri, unachukuliwa kwa president, ripoti yako president, unafungwa sio kwa jela, lakini under the president's mercy. Kwa hivyo rais angesema ukae miaka ngapi ukiwa huko ndani. Hayo yamebatilishwa juzi. Mahakama imesema kwamba Justice Majanja na Mativo wamesema kwamba rais hawezi fanya kazi ya judiciary. Sasa ikiwa mtu atasema kichwa chake ama ni wazimu, atabaki mikononi mwa mahakama. Mahakama itamrudisha hospitali, atapimwa tena, arudishe mahakama, mpaka siku ile mahakama itatosheka kwamba aidha amepona ama hajapona. Hilo ni jambo moja ambalo mahakama under the Kenyan Constitution ya 2010 tuna. Kwa hivyo wengi wa wale waliokuwa wanahujumu haki, sasa hiyo njia imefungwa. Pili, mahakama ya rufaa katika kesi ya Ngumbau Katitu, majaji watatu wamesema kwamba sio lazima mtu kuchukuliwa kupimwa Mathare kabla ya kushtakiwa. Hakuna msingi wowote wa sheria. Na nafikiri leo DPP anasikiza, kila mtu anasikiza. Ndio maana nimesema kwamba mahakama ya rufaa, the Court of Appeal, imesema kwamba hakuna kipengele cha kusema mtu yeyote anashtakiwa aende pale. Kwa hivyo natarajia kutoka leo wote wakiwa wanaangazia KTN News, hiyo itakwisha. Mtu kama anasema kichwa chake ni kibovu, ni wakili wake watatoa ushahidi kotini ya kuonyesha kwamba yeye kichwa chake kilikuwa kibovu, na watoe ushahidi kulingana na Penal Code section 109, 111 na 107.
Aha. Lakini kesi iendelee.
Sheria katika section,
Wakili, kwa kifupi unasema kesi iendelee.
kesi itaendelea.
Aha. Naam, naam.
Wale ndio jukumu. Kuna kipengele nataka Wakenya waelewe.
Naam.
Section 11 ya the Penal Code inasema kila mtu is presumed to be sane and of sound mind. Ule anasema kichwa chake ni kibaya, ni yeye atoe ushahidi ya kwamba mimi ni wazimu. Kwa hivyo kesi lazima iendelee.
Naam. Danstan Omari, hapo kuna kizungumkuti, ndio maana Langat Barnabas hapa katika swali ambayo tumeuliza mtandaoni anasema Lofty, mimi nikiwa Emurua Dikirr Narok, hapo kuna chemsha bongo, hilo swali litakuwa vigumu sana kulijibu, wacha wachanganuzi watuambie. Alafu mwingine anasema Lofty ameongea kimombo, anasema one can commit such an offense when sane but his or her realization leads to temporary insanity. Yani mtu anaweza fanya kitendo kisha baadaye akigundua aya, nimekosea, ilete akili kidogo kuteguka. Ndivyo anavyosema. Labda nisome ujumbe mmoja wa mwisho hapa kabla ya kurudi kule kwa daktari Nama. Asante sana Barnaba, na kuona mara tena. Haya, nitakuwa narudi kusoma jumbe nyingi zaidi katika 22155. Daktari, naona katika ripoti yenu ile ambayo mliwasilisha kwa hakimu mwandamizi Patricia Gichohi kule Kiambu ni kwamba ilitangazwa kwamba kesi itasikizwa tena mnamo mwezi Machi tarehe 1. Mna uhakika gani kwamba huu wakati huyu bwana Warunge atakuwa sawa katika hii kesi labda, ama ni vitu gani huwa mnaangalia na kupima baada ya miezi miwili mitatu kesi inaweza kurejelewa na kuendelea?
Wacha kwanza niseme kwanza, siongei specifically juu ya hiyo report because hiyo ni kesi inaendelea, na si sisi huwa tunasema kama kesi inaendelea ama iendelei.
Naam. Naam.
Hiyo ni kazi ya DPP.
Naam.
Sisi tukisema mtu ni mgonjwa, Tuna recommend kwa court. Tukisema mtu hawezi kujitetea, tuna recommend kwa court. Court ndiye inarudi na asema kama huyu mtu ni mgonjwa arudi matibabu, ama kama koti haijatosheka inaweza tumana kwa a different psychiatrist, ama wanaweza sema wanataka a panel, wataki daktari mmoja.
Naam.
Lakini siongelelei juu ya hiyo kesi inaendelea, lakini sio daktari anasema hivyo.
Naam.
Na ningetaka kujibu vile wakili amesema kwamba ni jukumu la mtu aseme kama ako na akili timamu ama anaweza jitetea ama hawezi. Si mtu aseme, hata kama ni wakili wa mtu anaenda kusema, itabidi pia madaktari wa magonjwa za akili wapime huyo mtu wahakikishe. Kwa hivyo huwezi sema ati mimi niko na akili mbaya siwezi endelea na kesi. Na tena tujue kuna kesi zingine watu wanaenda kotini bila ya kupimwa, na wakati mtu anajibu maswali hata magistrate mwenyewe anaona huyu mtu kichwa yake si mzuri, vile anajibu, vile anaongea. Na kama kesi inaendelea anasema huyu mtu naona ni kama ajibu maswali vizuri, aende apimwe na daktari arudi.
Naam.
Kwa hivyo hata kesi ikiendelea, kuna wengine watafika kotini na koti itasikiza ione huyu mtu akili yake si timamu, na bado watawatuma kwa madaktari za magonjwa za wakili, na si mtu ama wakili atasema, ni madaktari ndio watapima, alafu wapatie wakili report.
Naam. Naam. Daktari, akumalizia tu sekunde 30, maswali ni mengi kabisa, lakini naomba umalizie na hili kwamba je, kuna baadhi ya kesi ambazo hutupiliwa mbali zikasahaulika kwa sababu mmesema huyu hatafaa tena kusimama kizimbani? Sekunde 30.
Wacha nikwambie, watu huona kama ukisemekana we ni huwezi jitetea, uko na ugonjwa wa akili, kama hiyo ni kitu itakuwa rahisi. Sio kitu rahisi. Kuna watu Mathare Hospital wamekaa miaka kuliko 20, wamepitisha miaka 30 wakikaa hapo wakingojea. Hata wakati ilikuwa under presidential pleasure, si rais alikuwa anaamua, ilikuwa huyo mtu lazima akae miaka 3 at least tufanye assessment. Hata kama umepona, kama hiyo miaka 3 haijaisha, haungeruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa hivyo miaka 3 ikifika ndio ulikuwa unapelekwa kwa board. Board iko na psychiatrist, iko na psychologist, iko na probe.
Kwa hivyo kesi haiwezi, na daktari, kesi haiwezi potea hata ikichukua miaka 20 itarejelewa na itaendelea.
Haiwezi potea because si mtu mmoja anafanya hiyo decision.
Naam. Naam, asante.
Na hello, sijui kama unanisikia.
Naam, asante daktari, shikilia hapo hapo kwa sababu ya muda. Labda wakili Danstan, kwa kumalizia tu, je, unaona kuna chochote kinafaa kubadilishwa? Ijapo Daktari Catherine ameeleza hoja baada ya hoja, lakini kwako kama wakili, wewe ndio unawawakilisha hawa watu, turekebishe nini, tufanye nini katika mwongozo huu?
Mimi jambo nasema mahakama imeamua ya rufaa, mtu akitenda jambo ashtakiwe. Iwapo wakili wake atasema ama ye mwenyewe aseme ana shida za kiakili, basi ni jukumu la yeye ama wakili wake kuleta idhibati za hospitali za kuonyesha hivyo. Wengi wanajaribu kuhepa kushtakiwa kwa kusema eti wao vichwa vyao ni vibaya, na inachukua muda mrefu kabla ya hiyo kazi kutekelezwa. Wengi hufanya hivyo kwa sababu wanangojea washahidi wafe, wasipatikane kuja kutoa ushahidi. Kwa hivyo mimi ndio nasema kwamba sababu DPP amejua leo kwamba hakuna sheria inayolazimisha yeye kuchukua watu kule, watu washtakiwe. Ule ambaye atasema ana medical problem ni jukumu lake ama defense yake kuelezea, ndio haki iweze kutendeka.
Naam. Asante sana. Huyo ni Danstan Omari ambaye ni wakili na mara nyingi sana ni mwanasheria ambaye anajihusisha na kesi za jinai. Tumekuwa pia na Daktari Catherine Siengo ambaye ni daktari wa akili katika hospitali ya mafunzo na rufaa haswa ya matatizo ya kiakili ya Mathare. Asante sana mtazamaji kwa kutazama katika swali ambalo tumekuuliza iwapo unafahamu vigezo vinavyozingatiwa katika kuhakikisha kwamba mtu yuko timamu ama ataruhusiwa kusimama kizimbani kwa kuangaliwa kiakili. Asilimia 75 imesema haifahamu vigezo hivyo, asilimia 25 inasema inazifahamu. Eunice wa Githongori mama yao anasema hapo kuna vile hayo maneno hayataenda vyema ikiwa itakuwa tu ni mshukiwa anasema ni mgonjwa na alipotekeleza hilo tendo Alikuwa timamu. Mojawapo ya maoni mengi kabisa ambayo yameingia studioni, labda sitapata muda wa kuyasoma yote, lakini nasema shukran za dhati kwa kutazama mdahalo wetu siku ya leo kwenye Suala Nyeti, afya ya kiakili kizimbani. Naitwa Lofty Matambo, nasema asante sana kwa wote waliofanikisha mpango mzima wa jukwaa la KTN. Saa 1 ataingia Mary Kilobi Atoli kwenye taarifa kuu za KTN leo. Endelea kutazama.